Anzia kwenye usomo.
Kama umeshaachika tayari.
Kuna masomo wengine hoti, unakutana na somo, ni somo kweli, yani hata ukikaa sehemu labda unamkuta anafundisha kitu, unasema kweli huyu somo, lakini hana ndoa, hana ndoa au aliachika.
Mm. Eh. Huyu somo yanakuingia akilini. Au aliachika. Mm. Hana shughuli anayofanya.
Umeona? Ehe, yeye ana kazi. Ukiolewa bibi wewe, ukienda kwa mumeo utandike kitanda, yeye kitanda cha mumeo hatandiki,
Mm. Hata ndani kwake ukiingia kueleweki.
hakueleweki.
Lakini yeye anakufunda tena.
Ehe, mwanamke udi, mwanamke kunukia, lakini yeye ananuka vundo.
Mwanamke usichemshe chai, chai inapikwa.
E, chai inapikwa haichemshwi, anachemsha.
Yeye tena anaunguza kabisa na sukari.
Eh.
Anaunguza sukari. Majani tena hamna ndani.
Nakwambia ndo kawaida ya masomo, asilimia kubwa ya masomo hapo hivyo.
Eh. Mm.
Yaani wao wana kazi ya kufundisha watu kwamba wewe bibi, wewe ukienda kwa mumeo fanya hiki, ukienda kwa mumeo fanyie hivi, mumeo atakupenda, mumeo hatochepuka.
Mm.
Kuna mwanaume asochepuka?
Eh. Hakuna mwanaume asiochepuka.
Maanake mwanaume hata umfanyie kitu gani kuchepuka, akitaka anachepuka tu.
Kuchepuka kuko pale pale. Sasa unakuta yeye somo lakini mume wake ana michepuko kibao.
Ehe, kiruka na njia.
Halali nyumbani wiki nzima inaisha, mwanaume hayupo.
Eh, ndio.
Lakini yeye anakuja na kana wewe ndani, anakufunda tena somo, unaenda kuolewa.
Mm. Mhm. Ndio.
Kwa hiyo ukiangalia sasa maisha ya somo lako na maisha yako unasema sasa mimi naendaje?
Tofauti.
Kwa dada mmoja jana amesema, kasema mimi wewe somo umeachika, huna mume.
Mm. Ehe.
Mimi unanifunda nini? Uniache.
Na kipi kigeni ambacho wewe unataka kunifundisha mimi ambacho mimi sikijui?
Ambacho sikielewi.
Maanake sasa hivi pia ukiangalia hoti ni kwamba vitu vingi sana ambavyo wanakufundisha somo ni vile vitu ambavyo tayari kila mtu anavifahamu, kila mtu anavijua.
Mm. Mm. Ehe.
Wewe hujui kupika chai, hujui kutandika kitanda, hujui kumhudumia mume.
Mm. Najua. Najua. Lakini wakati huo huo kuna watu ambao saizi ndoa tuseme wanazibariki.
Mm. Ndio.
Ameshakuwa na mwanaume, washazaa, washaishi, miaka imeenda.
Mm. Mhm. Mm.
Wakaona tufunge ndoa.
Mm. Mm. Ndio.
Tunakubariki sijui huko, tuoane.
Eh, kubariki ndoa. Eh.
Somo anakuja, kazi yake ni
Mm. Anakuja kufanya nini sasa? Maanake kila kitu mimi nakijua.
maana huyo mwanaume nishaishi naye miaka 5 6.
Eh.
Tayari kashajua maisha.
Sasa ndio yale yale hayo mambo sasa ndio yanakuja yale yale kwamba unaona somo anakufundisha jambo hapa. Huyu somo mbona ananifundisha hiki akifanywi hivi bwana we.
Anakosea.
Anakosea, so unaweza kumrekebisha somo bwana, sio hivyo.
Unaanza kumrekebisha.
Hiki inatakiwa ufanye hivi.
Somo eh.
Ehe. Inatakiwa uende ukampe mizungu. Ukampe vya Kiswahili na vya Kizaramo. Wewe unampa mumeo somo.
Usikubali shoga zako kaingia ndani kwako akapiga story. Iwe marufuku.
Ehe, punguza mashoga.
Mimi nikianguka hapo majirani wasije.
Cheka ninenepe mie.
Kwa sababu ndani kwangu hawataki kuingia.
Eh, ehe.
Basi nikianguka waniache.
Mm.
Eh.
Na kweli masomo bwana wamekuwa na kawaida na kwa wanaona ni kitu cha kawaida sana.
Mm.
Somo sawa, wewe ni somo, lakini ndoa ya kwako wewe unashindwa kuihudumia ndani, kumhudumia mume somo kama somo huwezi.
Mm. Mm.
Na ni mara nyingi sana inafahamika ama watu wengi sana wamezungumza, wanasema kwamba masomo ana tabia ama kawaida moja kwamba somo anaona kwamba yeye akija akikufundisha wewe atakufundisha ufanye hiki, ukatandike kitanda, ukawe msafi, mwanamke kunukia, mwanamke udi na udi, mambo mengi, lakini yale yote ambayo anamfundisha mtu yeye kwake hayafanyi.
Mm. Mambo mengi. Hana. Hana kabisa.
E, tena anakuwa na jeuri kwa mumewe.
Ehe. Na wakati mwingine pia utaambiwa bwana tena anakuchamba mmekosana.
Mm.
Mnakosana kawaida, hata vikombe vinagongana kabatini.
E, ndiyo vinagongana kabatini.
Bwana anakuambia rudi kwa somo yako.
Ehe.
Anakufokea kabisa.
E, ndiyo.
Wewe ulifundwa wewe mwanamke. Unamwambia bwana, umeona somo yangu.
Mm.
Yeye mwenyewe hana mume.
Yake anamshinda.
Yake anamshinda alipo pale.
Narudi vipi mimi kwa huyo somo?
Ehe, inakuwaje kuwaje?
Mm.
Maana wakati mwingine masomo anazungumza nyumbani kwenu usiende mara kwa mara, unajua eh?
E, usipende kwenda nyumbani mara kwa mara e.
Ipo wanakukatalia usiende kwenu. Sasa nisiende kwenu kwa sababu gani?
Au tena ndo umetoka umechelewa kurudi, somo anakupigia simu, ndio siku hiyo ameamua tu kwamba amsalimie mwari wake, kumpigia simu, mwari wangu uko wapi?
Mm. Mm. Mm.
Ah, nipo kwenye shughuli. Wewe unafanya nini kwenye shughuli mpaka sasa hivi? Rudi kwa mumeo.
Mumeo.
Yeye hayupo kwa mume huyo. Na yupo kwenye shughuli zake.
Shughuli kila kukicha na yeye, kila leo kalikuwa huku.
Ehe, kutwa na shughuli ehe, lakini anakwambia tena urudi kwa mumeo, usiende ukamtia aibu.
Eh.
Akakutia aibu na wewe umemtia aibu nani?
Hivi Nadra, tuende mbele turudi nyuma.
Mm.
Ni vigezo gani ambavyo vinatumika kuthibitisha huyu ni somo?
Ah, mi nadhani sijaona vigezo, maanake sasa hivi kila mtu shogangu somo.
Mm.
Mi mwenyewe hapa naweza nikianza nikitaka kupiga pesa sasa hivi mi nitakwambia mi somo, au niwatangazie hapa mi somo.
Nafunda. Tangaza.
Jamani, mi somo kuanzia leo, namba yangu ni ile ile, niletee mwari kibunda mkononi, kibunda mkononi.
Nitakuletea mwali shoga yangu. Sasa wale wako mwali wangu waachike. Wale wako kibunda sio shida.
Eh, hawezi akaachika.
Hiyo sio shida zangu. Shida ni kwamba
Akija kwangu mwari wako kafika. Eh, tena masomo siku hizi mnatuuzia mpaka vitu, hii sabuni ukanawie. Ehe, itakusaidia hutoachika sabuni.
itakusaidia hutaachika. Bwana hata banduka hapa.
Eh, sasa kanawie ndugu yangu hiyo sabuni ikakutendee miujiza ukavimbe.
Upate fungus. Ukapate fungus.
Mimi na ya sabuni kanipa somo.
Hivi masomo anaanza kuuza na vitu eh?
Wanauza mpaka vitu.
Anakuletea.
Anakuambia hiki sijui kinaitwa hivi, hiki kinaitwa hivi. Yeye havitumii. Kwa nini yeye havitumii? Anakupa wewe tu. Unaweza kuta kumbe anafanya hivyo vitu, unaenda kuharibu ndoa yako.
Ndo ubebe.
Usiombe tena somo tena kama umempenda bebi wako.
Utajuta.
Si anakupa vitu tu ambavyo anajua huyo ukienda pale anaharibu.
Wakati mwingine unajua, tuangalie masomo tu, tuwaambieni tu kwamba wakati mwingine unapokuwa somo, hebu angalia kwanza, uwe na vigezo na masharti vizingatiwe.
Kuzingatiwa.
Uangalie wewe unaishi maisha gani, kwa sababu wewe kwanza ndo unakuwa mfano wa kuigwa kwa mie sasa, ambaye ndo naingia kwenye ndoa au nishaingia ndoa tayari, unaambiwa utu uzima dawa.
Ndio.
Na wakati mwingine pia masomo wanatakiwa wawe watu wazima, wale ambao wameshaelewa, ameyaishi maisha ya ndoa, ameisha, anajua namna ambavyo anaweza akaitrain ndoa, yani jinsi ambavyo inakuwa. Lakini mwisho wa siku wewe tena unasema somo, lakini umri wako mdogo, ndoa huijui, unafanya kuangalia tu mitandao. Siku hizi mitandao ina mambo mengi, unaingia YouTube unaangalia, basi unajua masomo wanavyokuwa wanafanya na nini, na wewe unajivisha usomo.
Ndio. YouTube tu. Ndio.
Tafadhali sana jamani.
Na sasa hivi kweli sijaona mimi somo kusema labda huyu somo ni mtu mzima, hapana. Masomo ya sasa hivi ni wadogo wadogo, masomo ambayo ni watu wazima ambao kwa upande wangu mimi ambao nimeweza kuwashuhudia ambao wanafahamika ni ambao wana maarufu. Naweza nikasema kama Nyota Waziri. Lakini hana ndoa.
Somo.
Nyota Waziri huyu hana ndoa.
Hana ndoa. Hali kwamba mume alifariki, waliachana.
Waliachana. Ehe, lakini pia kuna Isha Mashauzi. Isha ni somo mzuri sana. Sana, bonge moja la somo Isha.
We.
Isha, Isha somo.
Unaposema bonge moja ya somo alikufunda shoga yangu.
Mi somo yangu Isha.
Hatari. Hivi tuongee kidogo. Isha amewahi kuwa na ndoa?
Yeah, Isha ishakuwa na ndoa.
Na akaachika.
Muda mrefu. Sijajua kwa sasa hivi. Sidhani lakini kama ana ndoa mpaka sasa hivi Isha hana ndoa. Lakini ni somo, bonge moja la somo. Si unanielewa nikisema bonge moja la somo?
Na anaeleweka hatari hatari.
Bonge moja la somo.
Pesa zinatafutwa nadra.
Ndio, kwa kila njia.
Pesa zinatafutwa vibaya mno.
Lakini pia nimeona hata Vuvuzela, ni Vuvuzela.
Kwa hiyo wataarabu wote wao wameingia kwenye usomo.
Naona wote wameingia kwenye mambo ya usomo. Japo Vuvuzela hajajitangaza kama yeye ni somo, ila namuona sana katika ma kitchen party sijui nini. Anakuwa MC, lakini si unajua MC lazima awe na vinogesho. Kwa anatoa vile vinogesho mpaka vile vya ndani.
Haya, itabidi wenzetu ambao tayari wameshaingia kwenye ndoa watuambie wakati wa maandalizi ya ndoa zao ilikuwaje, walikuwa na masomo?
Wewe wakati unaingia katika ile ndoa yako ulikuwa na somo?
Kwa mimi na ndoa shosti.
Kumbe huna eh.
Tayari ushani. Wewe unataka unizibie riziki.
Kumbe huna.
Niko sawa kunioa wajue ni mimi sijaolewa mwenzangu. Somo natafuta. Wewe ndio utakuwa somo yangu.
Mimi nitakuwa somo.
Tukikaa huko ndani hivi tunakaa muda gani?
Ndio.
Somo tukikaa muda gani?
Kwa mimi na wewe haina haja ya kukaa mwezi wala siku ngapi. Mimi na wewe siku mbili tu zinatutosha zile za mwisho.
Hapa hapa 91.3 ndio tutafundana kwenye Ngurumo za Pwani hapa hapa.
Hapa hapa. Tunamalizana hapo hapo mimi na wewe.
Baada hapo niende tu nikaolewe, maisha yaendelee.
Bibi nenda kwenye ndoa. Bibi nakwambia tena mimi tena ndo somo.
Ila wewe naweza kukusikiliza.
Shoga yangu, mimi eh.
Somo wewe, somo wewe huwezi kuniangusha bwana wewe.
Na kuangushaje? Kwa sababu nataka mambo mazuri kwako. Kwa sababu kufanikiwa kwako wewe ndo kufanikiwa kwangu mimi, shoga yangu. Na ushoga siku zote wanasema ushoga majukumu. Majukumu ndo kama hayo.
Ya kupeana usomo, kuelezana.
Lakini siwezi nikakwambia ukafanye vitu ambavyo mimi sivifanyi. Ni ngumu.
Haiwezekani. Basi sawa, kupitia 076.